Halo mpendwa katika Kristo Yesu, leo nina somo fupi sana nataka kujifunza pamoja na wewe hapa ambalo ni Paulo mtume anatufunulia katika nyaraka zake kwenye Wakorinto wa pili 5 kuanzia mstari wa 6 pale ambapo ananena kwa habari ya kuwako duniani na kuhakikisha kwamba pamoja tuko hapa duniani tutahakikisha tunampendeza na kumpenda Bwana kwa kadiri ya uwezo na nguvu alizotuwekea ndani yetu. Na mimi nakusii uandamane pamoja nami ili yale yote ambayo Mungu amekusudia kusema nawe kwa siku ya leo yasikupite. Mimi ni Baraka Fidelis Martin na nitasoma neno hili kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Wakorinto wa pili 5 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema, basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Neno hili linatufundisha kwa siku ya leo kwamba sisi kweli tukiwepo hapa duniani tuko mbali na Bwana kwa kuwa tunaenenda kwa imani, hatumuoni, tunamuona kwa jinsi ya Roho. Paulo anasema kwamba ila ikiwamo tuko hapa duniani au ikiwa tuko mbinguni, mahala popote tutakapokuwepo tutakaza kumpenda na kumpendeza, kwa kuwa tunajua iko siku ambayo tutakaa mbele zake kwa ajili ya hukumu, na hukumu hiyo itakuwa ni wewe kwamba ulitenda mema au ulitenda mabaya. Hapo ndipo wewe sasa utaamuliwa na yale uliyoyatenda, uende wapi, kwamba uende mkono wa kushoto au uende mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mkono wa kuume ni kwenye ule umilele na uzima, mkono wa kushoto ni katika jehanamu ya milele. Hapa duniani ndo mahala pa kuamua. Paulo anasema kwamba ikiwa tuko hapa duniani tutakaza kumpendeza vivyo. Sio kwamba eti tukiwa hapa duniani hatutampendeza mpaka twende mbinguni, la hasha. Ikiwa tuko hapa duniani, ikiwa tuko huko mbinguni, tutakaza kumpenda na kumpendeza vivyo, kwa kuwa tunajua na tunataraji kwamba iko siku itakuja kuwa ya hukumu mbele. Na acha nikwambie kwamba hukumu hii itakuepuka kama ukiwa umempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Maana yeye anasema wazi kwamba mimi ndio njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda huko kwa Baba pasipo kupitia kwa mimi. Na hii inatakiwa ni wewe tu kuamini kwamba alikufa na akafufuka na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Nami nakusihi sana, kama bado hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi umpokee ili akawe tumaini la uzima wako. Ukiwepo hapa duniani upate usalama, kisha ukiondoka katika dunia ukapate uzima wa milele. Ndugu zangu, kama na wewe pia umeokoka, nakusihi tena sana kwamba umpendeze Bwana Yesu, uishi katika utakatifu vivyo ukiwako hapa duniani, ili basi ukifika kule jina lako litajwe vyema katika ule umilele ambaye Mungu ametuandalia. Mimi ni Baraka Fidelis Martin, nitakasa kumpenda na kumpendeza hata nikiwa katika hii dunia. Na hii dunia kweli imechafuka, dunia haieleweki, dunia ina mambo mengi ambayo ni ya kuchanganya akili, huku kuna lile, huku kuna lile. Hivyo basi kama wewe usipotulia katika njia za Kristo, basi atakuja, maana amekaribia kuja, na akija akikuta huko salama, basi utaenda katika mkono wa kushoto katika ziwa la moto. Lakini ukiishi katika kutenda mema, siku ile ya hukumu utaenda katika mkono wa kuume katika ule umilele ambaye ametuandalia Bwana. Shalom, nakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.